Mtazamaji, hapo juzi klabu ya Simba walitangaza rasmi kuachana na kocha mkuu ambaye alikuwa akihudumu ndani ya Simba. Amehudumu takriban mwezi mmoja na kidogo, ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la kocha Zoran Maki, Mserbia huyo ambaye klabu ya Simba hapo juzi wameachana naye. Sasa jana Simba mnamo majira ya saa 6 saa 7 za usiku ametoa taarifa ya kumtambulisha kocha mpya wa muda. Ambapo taarifa yenyewe ndio hii hapa, naomba nikusomee moja kwa moja ndugu mtazamaji. Kabla ya yote, imeandikwa taarifa kwa umma. Kikosi cha Simba, klabu ya Simba inamtangaza Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa kikosi chetu. Kocha Mgunda ataongozana na kikosi kesho kuelekea Malawi kwa ajili ya kushiriki mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets ya nchini humo. Kocha Mgunda atasaidiana na kocha msaidizi Selemani Matola katika mechi zote ambazo Simba itashiriki kwenye kipindi hiki ambacho klabu inaendelea kutafuta kocha mkuu. Uongozi wa klabu ya Simba, tunaushukuru uongozi wa Coastal Union kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nasi kwenye kipindi hichi cha mpito. Kocha Juma Mgunda ni kocha mwenye leseni A ya CAF ambaye anakidhi vigezo vya kuiongoza timu kwenye mashindano yale yanayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kikosi chetu kinatarajia kuondoka kesho Alhamisi kuelekea Malawi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets utakaopigwa Septemba 10 mwaka huu. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club. Taarifa hiyo imetolewa tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Ndugu mtazamaji, rasmi klabu ya Simba amemtambulisha kocha Juma Mgunda kuwa kocha wa muda kuiongoza klabu ya Simba. Kocha huyu ni kocha ambaye anahudumu ndani ya klabu ya Coastal Union ya Tanga. Sasa baada ya mchezo wa jana kukamilika, ndugu mtazamaji, kama unavyokumbuka maneno yalikuwa mengi, mashabiki wakilia hawamtaki Selemani Matola, wengine wakilia, lakini pia wapenzi wa soka kuwa hawamtaki Barbara Gonzalez na Selemani Matola. Kwako wewe jambo hilo liko vipi? Tuandikie chini ya comment section. Kubwa zaidi, kama bado hujaungana nasi basi tafadhali hakikisha unaungana nasi watu hapa, gusa maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza na alama ama kitufe cha kengele.